Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amen. Take your miracle seat.
Unaweza ukakaa kwenye kiti chako cha muujiza.
Amen. Wewe yako hii hapa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
We thank God for today.
Naamini Mungu ameifanya.
We believe that God has made it.
Na kama alivyozungumzia chairman
As the chairman has already mentioned,
jana, tulikuwa na wakati mzuri sana ile ibada ya usiku.
yesterday night we had a wonderful time at the evening session.
Tunampa Mungu utukufu.
We give glory to God.
Na mchana huu wa leo
And this afternoon,
nataka nishirikiane na wewe jambo moja fupi ambalo nilikuwa nimelisimamisha jana.
I want to share with you something very short, which I started yesterday.
Tulikuwa tumezungumzia juu ya vifo vya kabla ya wakati.
We had talked about the premature death.
Watu wengi wanakufa kabla ya wakati,
Many people, they die premature death,
kitu ambacho sio mpango wa Mungu.
which is not the will of God.
Na mara nyingi mtu akifa tunasema bana, ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Most of the time when someone dies, we say it's the work of God, there is no error.
Na wakati mwingine tunasema kwamba amemaliza kazi,
And sometimes we say he has finished the race.
lakini ukweli ukiangalia maisha yake hajamaliza kazi, bali ameacha matatizo nyuma.
But truly, if you look at his life, has not finished the work, but has left problems behind.
Sio kila mtu anayekufa ni mpango wa Mungu.
It is not everybody who dies, it is the will of God.
Ndio maana katika amri 10 za Mungu kuna amri moja inasema usiue.
That's why in the 10 Commandments of God, there is a command that says, do not kill.
Ile amri inaonyesha kwamba kuna watu wengine wanakufa sio mpango wa Mungu.
That is showing that some people, they die, but not the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ila sisi mareverend tunapokuwa kwenye msiba,
But for us reverends, when we are at the funeral house,
hata kama tunajua huyu mtu amekufa na matatizo fulani,
even when we know that this person has died because of certain problems,
tumejifunza kutoa maneno ya faraja.
we have learned to comfort people,
Nasema usilie sana,
saying, don't cry too much.
Mungu ana makusudi yake.
God has got his own purpose why he has taken him away.
Kwa nini amemchukua? Na huu msalaba tunaomchomekea
And this cross that we are putting on the tomb, it is the sign of him going in heaven.
ni ishara ya kwenda mbinguni. Nataka nikuambie, kabla msalaba hujachomekwa na mchungaji,
I want to tell you, before the cross is being put by the pastor,
yule mtu aliyekufa ameshaingia kwenye hukumu tayari.
this person who has died is already in judgment.
Hiyo yote ni hatuwezi kuzungumza maneno magumu kwenye msiba.
We cannot speak difficult words at the funeral house.
Hata kama mtu alikuwa ni mwizi
Even when someone was a robber,
na watu wote wanajua huyu ni mwizi,
and everyone knows that this was a robber,
bado tutatafuta neno la busara.
we are going to look for a wise word.
Jamani, msihukumu, Mungu anayajua yote.
Beloved, do not judge. God knows everything.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sasa ni vizuri
Now it is better
tukaelewa sio kila kifo ni mpango wa Mungu.
we understand that it's not every death is the will of God.
Jana Simama na lile andiko
Yesterday we stood with the scripture
ambalo liko katika kile kitabu cha Zaburi
which is found in the book of Psalms
39 mstari wa 4.
39 verse 4.
Inasema, Ee Bwana,
It says, "Oh Lord, remind my end,
unikumbushe mwisho wangu na siku zangu zilizobaki ni ngapi,
and how many days am I remaining with,
ili nijue jinsi nilivyo dhaifu.
so that I may know how I am weak."
Ndiyo tulisimama nalo jana.
That's where we were learning yesterday.
Watu wenye ujasiri
People who have got confidence, those who know God,
na wanaomjua Mungu hawaogopi kujadili vifo vyao,
they are not scared to talk about their death,
kwa sababu wana uwezo wa kujadili kifo
because they can discuss about death
na wanapata njia vile vile ya kukukwepa kifo.
and they have found a way of escaping death.
Ndio maana hata tukienda vijijini
That's why when we went into the rural areas, we go to say bye to our elders.
tunakwenda kuwaaga wazee wetu, tunakwenda kuwasalimu wazee wetu.
We go to greet our elders.
Siku tukiondoka,
The day that we go,
wazee wanasema mkaishi salama,
the elders, they say, "Go well.
msiache kuja kutembelea mapema,
Do not stop coming to visit us early.
mnaweza mkatukuta tumekufa.
You may find us died."
Wazee kuzungumzia hivyo ni vitu vya kawaida,
For the elders to speak such, it's an ordinary thing.
lakini vijana hawawezi kuzungumzia hilo.
But the young men, they can't speak such.
Lakini Biblia inasema hivi, kile unachokiogopa kitakufuata kikumalize.
But the Bible says, what you are fear of, it will follow you and finish you.
Lakini leo nataka nikupe pointi tatu
But today I want to give you the 3 points
ambazo unaweza ukazuia kifo cha kabla ya wakati.
which can help you to stop the premature death.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Wote tunajua mshahara wa dhambi ni mauti.
All of us, we know the wage of sin is death.
Wote tunajua, na mtu yote anayependa dhambi
All of us, we know that. And everybody who loves sin, he is going to die.
lazima ataingia kwenye mauti. Lazima watu walimuuliza Yesu siku moja,
People, they were asking Jesus one day, "What can I do that I may inherit the kingdom of God?"
nifanye nini niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akajibu, shika amri 10
Jesus answered, "Keep the 10 Commandments and live."
ukaishi. Na wote amri 10 tunazielewa,
And all of us, we know the 10 Commandments.
lakini watu tunapenda kusoma chache,
But we love reading certain of them.
ile ya kwanza, ya pili na ya tatu,
Number 1, number 2, number 3.
lakini ya 6, ya 7,
But 6 and 7,
ya 8 na ya 9 na ya 10 hatusomi.
9, 10, and we don't read.
Na hizo ndizo zinazowaangusha watu wengi,
And that's what is making many people to fall.
kwa sababu ukisoma hizo amri
Because when you read such commandments,
kati ya 6, 7, 9 na 10
6, 7, 9, and 10,
utakuta nasema usiibe,
it will tell you do not steal.
utasema usizini.
It will say do not commit adultery.
Ukienda ya 9 na ya 10, usitamani mke wa jirani yako,
10 and 9, do not admire the woman of your neighbor, neither his cow, neither his daughter.
wala ng'ombe wake, wala binti yake. Hizo huwa hatuzisomi,
Those ones we don't read.
huwa tunapenda kushika ya kwanza na ya pili.
We like it number 1 and number 2.
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi.
I am your God. Do not worship any other God except I.
Hizo tunazielewa vizuri, lakini kuanzia ya 6 na ukienda mpaka ya 10 hakuna mtu yeyote atakayeshika amri hizo.
We know those ones very well. But from number 6, if you go up to 10, no one will keep those commandments.
Mungu asimpe maisha marefu.
And God, no one keeps those commandments and not have enough life.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa shika amri 10
Now keep the 10 Commandments so that you may live.
ukaishi. Amri moja inasema hivi, heshimu baba yako
One commandment says, respect your father and your mother so that your days may be more and may prosper.
na mama yako ili siku zako ziweze kuzidi na uweze kufanikiwa. Ni Mungu amesema hapa, honor your father and your mother
It is God who has said that. Mheshimu baba yako na mama yako
so that your days can be
That is point number one, your father and your mother.
Kwanza, baba na mama. Sasa nitakupa maandiko ya kusisitiza
Now I'll give you the scriptures which will support the importance of your father and your mother.
uzito wa baba na mama kabla sijaenda kwenye pointi ya pili.
And I'll go into the second point.
Katika kitabu cha Mithali
In the book of Proverbs,
sura ya 20 mstari wa 20.
chapter 20, verse 20.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, mtanipenda nyinyi watu wa Lusaka.
Will you love me, people of Lusaka?
Jina la Bwana libarikiwe.
Pray in the name of Jesus.
Sijaja kuhubiri, nimekuja tubadilishane mawazo.
I didn't come to preach. I came that we may exchange thoughts.
Nataka usife mapema wewe, Samina.
I want you not to die before your time.
Unatakiwa uishi hapa duniani,
You need to live on this earth.
ushinde siku.
You need to be full of days.
Mithali 20:20 inasema,
Proverbs chapter 20.
amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
If a man curses his father or mother, his lamp will be snuffed out in pitch darkness.
Mtu yoyote anayemlaani baba yake au mama yake,
Anybody who curses the father or the mother,
anayemdharau mama yake na baba yake,
who disrespects the father either the mother,
ni taa yako ya mafanikio,
your light of success, your light of your breakthrough, it will be shut down.
ile taa ya breakthrough ina shut down. Hata kama manabii wakija
Even when the prophet comes, they release all.
kumwagia mafuta, mwenye nguvu ya kuiwasha taa yako
The one with the power to light your light, it is your mother.
is your mother. Hapo
Take it behind.
inatosha. Mama yako ndio ameshika taa yako.
Your mother has got your right.
Na ndio maana kuta mabinti wengi
That's why many young ladies who disrespect their mothers
wanawadharau mama zao, alafu wanapata matatizo makubwa leo.
and they receive great problems in labor.
Wenzao wanakwenda wanazaa, wanakwenda wanazaa, yeye anahangaika tu, wanamwozea maji ya uchungu, mara wanakuja kuomba.
Others, they are delivering, they are going. He's just in trouble. Bring the bitterness water. They are coming to pray.
Issue sio mwingine, mama yako amezima taa.
The issue is not anything else. Your mother has shut down your life.
Lazima ujifunze ili taa yako iende.
You need to learn so that your light may be on.
Wanakwenda leba dakika 5 wanapakata hema, hema siku ya kwanza hema inaachia, hema inaachia, mpaka unamwagiwa anointing oil.
What is going in the labor? 5 minutes. They are having their children. You are there. Keep on pushing. The first day, you are pushing. It comes down. You push. It comes down. Until they bring the anointing oil.
Mwisho unasema sitaki kuzaa tena.
At the end of the day, you say, Sinifuna kubala.
Nataka nikueleze, kuzaa ni baraka.
I want to tell you, to give back is a blessing.
Ukitaka raha,
If you want to enjoy, respect your parents.
heshimu wazazi. Tena katika hawa wazazi,
And in these parents, especially your mother,
hasa mama yako, hasa mama yako,
especially your mother,
kwa sababu uhakika wa huyu mama yangu unao,
because the assurance of the mother you have, but the assurance of the father you don't have.
lakini uhakika wa baba huna. Ni mama ndio amekwambia huyu ni baba yako,
It is the mother who told you this is your father.
na kama ulidanganywa,
What if they cheated you?
ndio maana Biblia inasema
That's why the Bible says, hold into it the law of your mother.
shika sana sheria ya mama yako, usisahau mausia ya baba.
Do not forget the teachings of your father.
Baba anatoa mausia tu,
The father will just give you the teachings,
yeye anakupa counseling.
will give you the counseling.
Yes, ila mama ndio anatunga sheria,
But the mother is composing the law because has carried you for 9 months.
kwa maana amekubeba miezi 9. Haleluya.
Hallelujah.
Baba hawezi kutoa sheria
Your father, they will not produce the law
kwa sababu hana uhakika kama ni mtoto wake.
because he's not sure if you are his child.
Na ndio maana mtu yoyote anayemdharau mama yake
That's why anybody who despises a mother can't go far.
hafiki mbali. Watu wote walio karibu na mama zao
All people who are closer to their mothers, they prosper.
walifanikiwa, wote walifanikiwa.
They prosper.
Muulize Esau, alikuwa karibu na baba.
Go and ask Esau. Was near with the father.
Yakobo alikuwa karibu
Jacob
Ya baba.
The counsel of your father.
Baba anatoa ushauri,
The father will give counsel, but the woman will compose the law.
lakini mama ndiye anatunga sheria. Ndio maana hata kwenye nyumba nyingi
That's why in many houses,
mama anaonekana mkali kuliko baba,
muzimayi amaonekana mkali kuchira mwamuna.
na wasichana wengi wanakimbilia kuwa marafiki na baba
Many girls, they rush to be friends with the dad instead of being friends with the mom, so that they may prosper.
badala ya kuwa rafiki na mama waweze kufanikiwa. Binti anaweza akaja nyumbani
A young lady can come home
amebeba simu ya iPhone.
and is carrying iPhone.
Baba anauliza, umepata wapi hiyo?
A father is asking, "Where did you get the phone?"
Anko amenipa.
"Uncle gave me."
Oh, hongera sana.
Yeah, congratulations.
Mama anauliza, umepata wapi?
The mother is asking, "Where did you get the phone?"
Anko amenipa.
"Uncle gave me."
Lazima amfuate anko.
Must follow the uncle.
Lazima amfuate.
Must follow the uncle.
Lazima amfuate anko.
Must follow the uncle.
Mpaka unamuulia mtoto wangu iPhone,
You bought my child iPhone.
ulikuwa una sababu ipi?
What was the reason?
Na ndipo anapojua ukweli.
That's when you know the truth.
Kumbe aliyenunua sio anko,
Kansi wamene anagula si uncle.
amenunua Mr. Jojojo.
Wamene anagula ni Mr. Chite.
Wamama sio polisi wa familia,
Women, these are police officers of the family.
na wao wana uwezo wa kujua matukio
They are able to know the activities even without a witness.
hata bila ushahidi. Wanaelewa mambo mengi sana,
They know a lot of things, but their problem, they don't have evidence.
ila tatizo lao hawana evidence. Ndio wanaposhindwa hapo.
That's where they fail.
Anaweza akakuangalia macho yako akajua umetoka kuzini, hata kama umeoga mara tano.
They look at your eyes and they know that you're from fornicating. Even if you have passed five times, a man can't know, but a woman can know.
Mwanaume hajui, mama anajua, ila anakosa evidence,
But he doesn't have evidence.
kwa sababu wamama wamepewa baraka kubwa.
Because women, they are given higher level of blessings.
Wao wanatembea na double anointing.
They walk with the double anointing.
Kuna ile anointing walichukua ndani ya Adam.
There is that anointing they got from Adam.
Adam alipoumbwa material,
When Adam was created from raw material, and the breath of life was released upon him, he was anointed.
akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa anointed. Mungu akachukua nyama iliyokuwa anointed
And God took the flesh that was anointed and he created the Eve and anointed her again.
akamtengeneza Hawa, anointed again. Mwanamke anatembea na double anointing,
A woman is walking with a double anointing.
ana uwezo wa kuelewa hatari kabla haijafika.
They know the danger before it comes.
Na ndio maana wakati mwingine anaweza akamuonya mume wake,
That's why sometimes can he warn the husband, but the husband refused.
lakini mwanaume akakataa, na baadaye akapata na matatizo.
And at the end of the day, a person can call him because there is anointing in women.
Kuna anointing wanasema shika sana sheria mama yako
God says, hold the law of your mother and do not forget the counsel of your father.
na usahau mausia ya baba. Baba anatoa ushauri,
The father will just give counsel,
lakini sheria ni mama.
but the law is a woman.
Mwanamke anaposhindwa kusimama kwenye sheria,
When a woman fails to stand in the law, the whole house collapses.
nyumba yote inaanguka. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu
That's why the Bible says, a foolish woman
huiharibu nyumba kwa mikono yake mwenyewe,
destroys the house using his own hand.
kwa sababu ameshindwa kusimama kwenye neema ambayo Mungu amemwekea.
How? Because as he failed to stand in the grace that God has given her.
Ninaomba Mungu akupe macho ya rohoni.
I pray that God may give you spiritual eyes.
Hujasoma Biblia?
Didn't you read the Bible?
Mtoto mwenye hekima,
A wise child,
baba ndo anasema huyu ni mwanangu mimi,
the father will say, "This is my son."
na lile pumbavu pumbavu
And chija chimbuli mbuli chija is a katundu for the mother.
ni mzigo kwa mama yake. Baba anaweza kaa na watoto watatu,
Mtate angankale na vana vatatu,
wawili wamefanikiwa, wameenda mpaka university,
vaviri vanachita bwino vanafika na ku
Mmoja anavutavuta bangi.
Umozi eve ni kubema bema che mchivolya.
Hata akiulizwa una watoto wangapi?
Wakafunza una wana wangati?
Nina watoto wawili.
Nina wana wawili.
Mmoja yuko US, mwingine yuko Japan.
Umozi ali ku US, winangu ali ku Japan.
They are doing very well.
Ah, wachita bwino.
Hamtaji watatu.
Sasa kamba wa namba 3.
Lakini mama mwambie nina watoto watatu.
Koma mzimayi na azakamba nina wana watatu.
Mmoja yuko US, mwingine yuko Japan, na mwingine ninaye hapa kijijini.
Winangu ali ku US, winangu ali ku Japan, winangu nili naye pano pamunzi.
Kwa sababu hawezi kuacha ule mzigo. Wapigie mama makofi.
Because the woman cannot leave that katundu.
Hebu nirudi kwenye ujumbe.
Let me come back to the message.
Lengo langu ni kuzuia vifo vya kabla ya wakati.
My purpose is to stop premature death.
Tena ninaamini kabisa.
And I strongly believe, even today when you go to the mortuary,
Hata sasa hivi ukienda mochwari, ukiangalia maiti zilizoko mle
if you see the dead bodies which are there, it is just young men.
ni za vijana tu. Wazee wote wako vijijini huko.
Nkote zonse zili mu minzi.
Wanangojea jeneza ziletwe.
Vaimbekeza chabe makasiketi abwere.
Mpaka wengine wanashindwa kulia, utazani wanacheka.
Venango vakaiwa kulira kwati vaseka.
Wanashangaa mbona watoto wanakufa?
Chani vana vamwalira?
Kumbe kipengele kidogo tu
Kansi ni ka area kang'ono chabe.
ni kuheshimu baba na mama.
Respect your father and your mother.
Hilo andiko lina binamu yake.
That is scripture. It has a cousin.
Haleluya. 30:17 Mithali.
30:17 Proverbs.
Yeah, 30:17. Proverbs 30:17. Nitasoma. Jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila.
The eye that mocks a father, that scorns obedience to a mother, will be pecked out by the ravens of the valley, will be eaten by the vultures.
Hili andiko ukisoma Kinyanja linakwenda vizuri sana.
Mukaverenga mchinyanja aya malemba yaenda bwino maningi.
Kuna mwenye Biblia ya Kinyanja?
Kuli muntu aina Bible ya Chinyanja muno Chichewa.
Amen. Amen. Basi uende ukaangalie kopi yake inakwenda vizuri sana.
Muende mcheki mulangane muchichewa.
Jicho la mtu limdhihakie babaye
Menso yamene yalangana kuipa tate wake
na kukataa kumtii mama yake,
and he refused to obey the mother,
kunguru wa bondeni wataling'oa.
then the ravens will take it out.
Yaani ambaye anayemdhihaki baba
Someone who mocks the father
alafu nakataa kumtii mama.
and you refuse to obey your mother.
Yaani ukimwona mama lazima umpigie saluti.
When you see your mother, you have to salute on her.
Mtu yoyote anayeshindwa kumtunza mama yake
Anybody who can't keep his mother
kwa jina la Roho Mtakatifu,
through the name of the Holy Spirit, that one needs deliverance.
huyo anahitaji deliverance. Because whether you like or not, huwezi ukapata mahali popote mama mwingine.
Because whether you like it or not, you may not have another mother anywhere else.
Huyo huyo mlevi ndio amekuleta Lusaka.
That the same drunkard is the one who made you to be Lusaka.
Huyo huyo kahaba ndiye amekuleta Lusaka.
That the same prostitute woman has brought you in Lusaka.
Anasema atakayemdhihaki baba yake.
Whoever will mock the father.
Inawezekana huyo baba ambaye anakutunza sio biological father,
It could be that the father who is taking care of you is not your biological father.
sio baba yako aliyekuzaa,
It's not your biological father.
lakini ili mradi anaishi na mama yako
But as long as he's living with your mother,
na mama yako anaona raha,
and your mother is feeling mushe, respect him.
mheshimu. Na kama hujanielewa nasema nini?
Didn't get what I'm saying.
Hebu rudia huu mstari.
Let us repeat this verse.
Nishushe jiwe nisishushe? Shusha. Haleluya. Jicho la mtu amdhihakie babaye
The eye of mock, the eye that mocks a father,
na kudharau kumtii mama yake,
that is scorns obedience to a mother,
kunguru wa bondeni wataling'oa
will be pecked out by the ravens of the valley, will be eaten by the vultures.
na vifaranga vya tai watalila. Unamdhihaki huyo baba
You mock that father because it's not your biological father.
kwa sababu sio baba yako mzazi. Ninawapa ushauri leo hii,
I'm giving you advice today.
sio Mungu ni maboya. Sema
It is not God, it is maboya. Say amen.
mdhihaki baba yako huyo,
Do not mock that your father.
ili mradi Mama yako
As long as he's living with your mother,
na mama yako anajaribu kuyasahau machungu ya huko nyuma,
and your mother is forgetting the pain and bitterness of the past, respect him.
mheshimu, mheshimu.
Respect him.
Hivi vitu vinawaua watu ovyo tu.
These are things which are killing people.
Nilikutana na kijana mmoja Nairobi,
I met a certain young man in Nairobi.
ana miaka 42,
Has got 42 years.
anaenda kumshika mama yake,
He was holding the mother.
nionyeshe baba yangu ni nani.
Show me who is my father.
Kwani wewe baba yako hakujua miaka 40 iliyopita alimpa binti mmoja mimba? Hakujua?
Iwe daddy wako sanaziwa 42 years utalapasa mimba mkazi wa msikana wabene.
Unamtafuta mtu ambaye ni mwoga, coward,
Umsakira muntu amene alina mantha.
badala ya kumshukuru Mungu kwa mama yako alivyofight umekuwa mtu mzima.
Instead of appreciating your mother that has brought you up and you have grown up,
Unamtafuta mtu coward.
you are looking for someone who is a coward.
Blessing zako haziko huko.
Your blessings are not there.
Blessing zako ziko kwa wewe kufanya kazi.
Your blessings are at you working hard.
Ingekuwa blessing ziko kwa baba yako unavyozani,
If your blessings were with your father the way you think, the way you are looking for,
huyo unayemtafuta, Obama asingekuwa rais wa Amerika.
Obama wasn't going to be the American States president.
Obama alizaliwa na mama yake, sijui alikuwa ni mke wa 10, sijui.
Obama, the mother was, I don't know, number 10.
Walikutana shuleni tu, walifurahi tu, Obama akatokea.
Ali. Wanakumana kusukulu chapo kwa wamesana bwino Obama cho abado.
Na toka alipokuwa mdogo mpaka amekuwa hivyo, amemwona baba yake mara moja tu.
Chokera pamene akalali kabebi mpaka akula nao nako watate wake kamozi chapo.
Lakini mtoto aliyekuwa rejected
Koma mwana anakaniwa anangala president wa ku America.
akawa rais wa Amerika. Ondoka kwenye mambo ya mizimu, angalia neno linasema nini.
Otokani moni mu mizimu, langaleni mawu yalankhula chani.
Ukimwona mama amenyamaza kimya,
Ukaona mzimayi akhala chete,
hakuelezi lolote kuhusu baba yako,
iwe sakamba chilichonse pali tate wako, kalani chete.
kaa kimya. Unataka kueleza kwamba alibakwa ili
Ufuna akuuze kuti ananile pina kuti umvere bwino.
Suleiman anasema namshukuru Mungu, mama yangu alichukua mimba pia,
Suleiman said, I appreciate the Lord. My mother took my pregnancy in error, but I am the king today.
leo ni mfalme.
Say amen.
Tatizo wewe hujui maandiko,
Problem, you don't know the scriptures.
hujui maandiko.
You don't know the scriptures.
Hata ukimwona mama amezaa watoto watatu baba tofauti, unamlaani.
Even when you see a woman having three children, watate bosiyana uwambo